Kuhiji. Zaidi ya karne 30 alikuja baba wa mitume Ibrahim, amani iwe juu yake, katika mji wa Makka mtukufu. Iliamrishwa na Mwenyezi Mungu kumwacha bibi yake Hajar na mtoto wake Ismail, amani iwe juu yao wote, kuwaacha katika mji huo. Na pindi alipomalizikiwa na maji na chakula Mama Hajar na mtoto wake, Mwenyezi Mungu aliwatolea kisima cha maji ya Zamzam. Na kutoka wakati huo makabila yalikusudia kuja hapo kwenye maji, na mahali hapo pakaanza uhai. Na Mtume Ibrahim, amani iwe juu yake, akainua misingi ya nyumba tukufu, na makabila yaliendelea kuja hapo na kuzana mpaka utawala wa mahali hapo ukaja kwa Makuraish. Na baada ya kupita karne baada ya karne hadi karne ya 6 baada ya kuzaliwa Mtume Isa, amani iwe juu yake, alitimulizwa mtume wa mwisho Muhammad, rehma na amani zimfikie yeye, na sheria ya mwisho. Miongoni mwa nguzo zake ni kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Na akasema Mwenyezi Mungu kuhusu hiyo nyumba, na mwenye kuingia atakuwa kwenye amani. Na karne ya 14 zilizopita waliendelea Waislamu kutembelea mji wa Makka mtukufu, ambao kwamba ulibahatika kupata umuhimu mkubwa katika kuendelezwa na upanuzi na kuchaguliwa kama kituo cha kutoa mwangaza wa Kiislamu kwa dunia nzima. Kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, Madina na Makka zimezungukwa na malaika. Katika kila pembe yake kuna malaika. Haingiliwi na Dajjal wala maradhi ya kipindupindu. Na kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, swala moja ndani ya msikiti wa Haram ni bora kuliko swala 100,000 katika misikiti mingine. Na akathibitisha Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, fadhila za Makka kwa kauli yake. Na akasema, naapa kwa Mwenyezi Mungu, wewe ni ardhi ya Mwenyezi Mungu njema zaidi, na ni ardhi ya Mwenyezi Mungu inayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa onyo kali kwa anayetia nia kufanya ovu huko Haram, amesema, na yoyote mwenye kutaka kupotoka na kuleta udhalimu huko, basi tutamwonjesha adhabu kali. Na alifanya Makka ni kibla cha Waislamu, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tulipoijalia nyumba ni mahali pa watu kukusanyika na mahali pa amani. Na kwa ajili ya cheo cha mji huu na hiyo nyumba yake ya kale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafaradhishia Waislamu hija. Akasema Mwenyezi Mungu, ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa watu wa hiji Al-Kaaba, kwa anayeweza kwenda huko. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akathibitisha kwa kuwa hija ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, akasema, Uislamu umejengwa juu ya nguzo 5, na akataja miongoni mwa nguzo hizo ni kwenda haji. Na kama alivyopendekeza Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, katika kutekeleza hija, akasema, mwenye kuhiji asiseme maneno machafu na asitoke kwenye utiifu wa Mwenyezi Mungu, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia.